Wabarakatu, mpenzi mtazamaji wa Kishki TV. Leo tena katika kipindi chako ukipendacho, kipindi cha Street Da'wa. Katika segment ile inasema je, waijua dini yako? Tuko hapa Masjidi ya Mtoro. Masjidi ya Mtoro ndiko ambapo tumeanzia kufanyia kipindi chetu cha leo, lakini katika Masjidi Mtoro hii kuna maduka hapa ya wauza vitabu vya dini, wauza nguo mbalimbali, kanzu, vilemba, kofia na vitu mbalimbali, lakini kubwa zaidi huwa wanauza sana CD za dini. Bila shaka wao watakuwa kwa kuwa ni watengenezaji wazuri wa CD za dini, lakini vile vile wanapata kuziuza CD za dini. Basi maswali bila shaka ambayo swali la leo tutakalowauliza bila shaka watakuwa ni wenye kulifahamu. Hapa nimeingia katika duka. Asalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Bwana, kwa jina unaitwa nani? Kwanza mtazamaji wetu alipenda ajue jina lako.
Jina langu naitwa Muhidini Mmanga.
Muhidini Mmanga.
Ndiyo.
Allahu akbar. Sasa bwana Muhidini, hii ni Kishki TV na leo tumetembelea msikiti huu wa Mtoro na katika duka lako wewe.
Ndiyo.
Katika kipindi chetu cha leo cha Street Da'wa, segment inayosema je, wajua dini yako? Tuna swali moja tu kukuuliza wewe, na ukipata sisi kama Kishki TV huwa tunatoa zawadi.
Sawa.
Swali lenyewe linasema, je, katika nchi za Afrika ni nchi gani ambayo Uislamu uliingia kabla ya kuingia Madina?
Katika nchi za Afrika.
Naam. Bwana Mmanga.
Naam.
Uko hewani?
Hilo limekuwa gumu kidogo kwangu.
Bwana, hili kachemka. Unaitwa nani jina lako umesema?
Muhidini Mmanga.
Muhidini Mmanga. Sasa Muhidini Mmanga. Bwana unasema? Bwana huyu yeye anataka kujaribu. Anataka kujaribu swali letu hili kwamba katika nchi za Afrika ni nchi gani ambayo Uislamu uliingia mapema kabisa kabla ya kuingia Madina? Naam.
Nchi ya Ethiopia.
Nchi ya Ethiopia.
Naam.
Kwa ushahidi gani bwana?
Kwa ushahidi wa maelezo kutoka kwa mashehe mbalimbali kwamba wao Mtume alituma wawakilishi wake kule, kwa maana maswahaba, kwa ajili ya kwenda kule kwa ajili ya kwenda kufikisha dawa na kumpelekea Mfalme Najashi taarifa za Uislamu.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo tunajua kwamba Ethiopia ndio ilianza kuingia Uislamu kabla ya Madina inshallah.
Allahu akbar, takbir. Bwana huyu ndugu, umesema jina lako nani?
Naitwa Muhammad Said.
Muhammad Saidi.
Naam.
Bwana Muhammad Saidi, swali lako au swali letu la leo umelipatia vizuri sana. Lakini bwana huyu bwana Mmanga, umesikia jibu hilo?
Nimelisikia.
Lakini wewe maarufu sana wa kuuza CD. Hizi zote mtazamaji ni CD za dini za mashehe mbalimbali ambazo zinauzwa hapa. Hizi zote ni CD za mashehe mbalimbali ambazo zinauzwa hapa. Sasa inatakiwa pia wakati unauza CD hizi uwe unapata kitu na kujifunza kitu katika hili. Bwana huyu bwana Muhammad Saidi amepata swali letu, lakini sisi kama Kishki TV huwa kawaida mtu anayepata swali letu tunampatia zawadi. Basi zawadi yako hii inatoka Kishki TV. Unaona hii bahasha inatoka Kishki TV.
Mashallah.
Kwa hiyo utaangalia zawadi yako.
Mashallah. Mashallah.
Hebu fungua bwana, fungua hiyo zawadi yako bwana.
Alhamdulillah.
Naam, naam.
Mashallah, mashallah.
Bwana amepata kweli.
Mashallah.
Uislamu uliingia mapema kwa sababu hijra ya kwanza ya masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam ilifanyika kule Habash au Ethiopia kwa sasa.
Mashallah. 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 Takbir.
Allahu akbar.
Takbir.
Allahu akbar. Na unasikiaje kupata zawadi ambayo hujaitolea jasho lolote?
Mashallah. Namshukuru Allah, alhamdulillah.
Naam.
Sio kwamba zawadi tu bali hata ile kufikiwa na TV ya Kishki, nasema alhamdulillah ni fadhila kubwa.
Naam. Naam.
Nashukuru sana.
Naam.
Mwenyezi Mungu awajalie mfanye kazi katika weledi na mfikishe Uislamu mbele biidhnillah.
Naam. Naam. Shukran sana, shukran sana. Basi ni ndugu yetu huyu ambaye amejipatia zawadi yake kutoka Kishki TV. Huyu Muhidini Mmanga na ndugu yake duka la pili. Hebu tuende kidogo. Huyu Muhidini Mmanga na ndugu yake duka la pili, huyu naye anaitwa Mosi Mmanga, na hii ni Kishki TV ambayo inakutembelea leo hapa katika duka lako hili.
Naam.
Bwana Mosi Mmanga, tumetoka kuongea na ndugu yako Muhidini Mmanga, lakini lile swali tulomuuliza kachemka akasaidiwa. Unaonaje tukuulize swali lile lile au tugeuze kidogo?
Naam. Wewe tu lolote lile.
Wewe mbona unajiamini sana?
Inshallah. Kiasi, sio sana, kiasi.
Unajiamini sana? Haya, Swali la leo ambalo tunaliuliza na liko mtandaoni hivi sasa, ni nchi gani katika Afrika ambayo Uislamu uliingia kabla ya kuingia Madina?
Ni Habeshi.
Ni Habeshi, ambayo inaitwaje kwa sasa?
Ethiopia.
Ethiopia. Bwana, umesikia nini?
Naam. Hapana. Hapana, sisi tunasoma historia.
Kwa nini Ethiopia? Ilikuwaje?
Sababu Mtume aliwatuma maswahaba zake kule waende kwa mfalme Najash kwenda kutangaza Uislamu kule. Ndio sababu ya kuingia Uislamu kule mwanzo katika nchi ya Afrika.
Sasa wewe, yani hiyo tu ndio inafanya imeingia kabla ya Madina?
Ni sababu hiyo, sababu baada huku mambo kuwa magumu akaelekea kule Habasha
Kwa hiyo walielekea kwanza Habasha kabla ya Madina.
kabla Madina. Naam. Ndio hijra ya kwanza maswahaba hiyo.
Ndio hijra
Ya pili, astaghfirullah.
ipi sasa ya pili?
Ya pili ya Habasha.
Mpenzi mtazamaji, ya kwanza ni ya Habasha au ya pili ya Habasha?
Nimesahau. Ya pili ni ya kwanza ni Habasha, ya pili kaja Madina.
Ya pili ya Madina ambayo na mtume alikuwemo.
Naam. Nimechanganya Na Mtume alikuwemo.
Lakini hii ya kwanza walikuwa maswahaba wa mtume.
Maswahaba peke yao Najash.
Walienda kwa mfalme gani? Najash. Wewe katika huyu mfalme unamuelewa vipi?
Namuelewa kama ni mfalme aliyesilimu baadaye.
Alisilimu baadaye.
Alisilimu baadaye.
Mashaallah. Shukran sana huyu bwana Mosi Manga amepata, sio swali letu la leo pia naye amepata, sio kama ndugu yake katika duka tulotoka Muhidini Manga alichemsha. Basi bwana Mosi Manga, nawe Kishki TV nakupa zawadi hii. Hii ni bahasha kutoka Kishki TV kama unashuhudia, basi nakupa zawadi hii.
Mashaallah.
Hebu fungua hiyo bahasha bana, sasa bana bahasha yenyewe bana haina chochote bana, Masawe kaja hapa na Kishki TV alafu hajanipa chochote na mimi nimepata swali langu.
Jazakumullahu khair.
Lakini pia mpenzi mtazamaji, nikuhusie pia ku subscribe na kuweka notification on.
Mashaallah, hii hapa
Umepata 5,000 kwa kujibu swali tu.
5,000. Shukrani sana.
Kweli wewe unauza CD na unasikiliza mawaidha, nimekubali.
Naam, asante.
Unazungumzia vipi kuhusiana na Kishki TV?
Nachozungumza ni kumfanyia, naomba Allah amfanyie wepesi tu, izidi kuwa TV kubwa insha Allah.
Ndio. Naam. Na wewe unapata kuona mawaidha ya mashekhe mbalimbali?
Huwa naona kwenye YouTube kupitia Kishki TV.
Naam. Naam. Shukran sana mpenzi mtazamaji, basi ni Kishki TV na leo kama nilivyokujuza tulikuwa hapa katika msikiti mkubwa kabisa jijini Dar es Salaam, msikiti wa Mtoro. Basi mpaka kufikia hapa nishukuru crew nzima ya Kishki TV. Mkuu wa sakafu wangu wa leo akiwa ni Ramadhan Shaaban almaarufu Komaji. Lakini sambamba na hilo tulikuwa naye cameraman Yasin Buko. Basi ni mimi Abdullah Abdurrahman Masawe kutoka hapa Masjidi Mtoro. Basi niseme asalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Kishki TV, nuru ya dini yako.